Yao yao, naitwa Bilevo Ba, mtaalam fundi manyumba, babake na Levo. Karibu kwenye kibanda changu ndani ya Saba Saba, niko na mic ya Carrymastory. Welcome that. Ya ukiangalia hili ndio banda langu Baba Levo, so bana, nyota 5 hii hapa ya the superstar. So tuko hapa kwa lengo moja, nimedhaminiwa na watu wa Magic Builders ambao wao kazi yao kubwa ni wasambazaji wa vifaa vya ufundi ikiwepo white skim wall put, lakini pia tunayo stone care waterproof ambayo yenyewe kazi yake ni kuhakikisha wale waliojenga kuta za mawe, mawe yao yasipauke. Lakini white skim wall put ni puti ambayo unaitanguliza kabla ya kupaka rangi. Ukishapiga lipu unaitanguliza ili rangi yako isishambuliwe na chumvi chumvi, fungus pamoja na magonjwa mengine yoyote ya rangi, maji maji na unyevunyevu. Kwa hiyo ukitanguliza white skim wall put inakufanya uwe na uhakika rangi yako itadumu kwa muda wa kutosha. Tofauti na watu wengine, unapaka rangi leo, baada ya miezi 4 rangi yote imeliwa na chumvi, imeshambuliwa na fungus. Karibu kwenye Saba Saba, banda langu linadhaminiwa na Magic Builders International, wasambazaji wa White Skim Wall Putty. Lakini pia hapa tunatengeneza mikanda ya gypsum. Tunayo poda ambayo inatengeneza mikanda hii. Tunakuuzia mashine, unaenda kujitengenezea wewe mwenyewe nyumbani kwako ukiwa na mke wako, mnatengeneza mikanda yenu mnayotaka kuliko mambo ya kwenda kununua mkanda ambao ushatengenezwa tayari. That is. Kwa hiyo karibu Saba Saba, naitwa Baba Levo, niko na Carrymastory. Welcome, meet your star. Thank you Zamaradi Mketema na Zamaradi TV. Ujumbe mwingine napeleka kwenu wasanii. Acheni pombe. Mnakunywa pombe, mkishakunywa pombe kinachokuja kutokea ni kwamba hamjengi. Mwisho wa siku mkifukuzwa kwenye nyumba zenu mnaenda kulala nje. Njooni tuwafundishe njia bora ya kujenga nyumba na nyumba zenu zidumu, au sio bwana, msipate hasara. Jenga. Diamond Platnumz amejenga manyumba kibao, manyumba karibia 129. Wewe unashindwa kujenga hata moja Linux. Jitahidini basi ndugu yangu Peter Msechu, hanangu wa tumbo kubwa. Jitahidi uje tukufundishe namna ya kujenga nyumba bora, usije ukapata hasara. Nyumba imepauka, unaweza kujua imelambwa na mbwa.
Kwenye banda la Maimatha wa Jesse ambaye yeye yuko hapa akifanya biashara zake. Maimatha wa Jesse naona ana biashara nyingi sana maeneo hapa bwana. Can you imagine? Unajua mastaa wengi sana sasa hivi wamechangamka. Yaani mastaa hawalali, mastaa yani Maimatha, unajua kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, kuna vitu vingi. Bwana, hii perfume bei gani hiyo?
Kuna 17,000.
Njoo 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 bwana. Haiwezekani Maimatha. Hii elfu kumi na ngapi?
Hii 17,000, hii 17,000. Of course sisi ndio duka namba moja linalouza vitu kwa bei rahisi, vipodozi. Ukienda maduka mengine hizi unazikuta mpaka kwa 25,000, 35,000, lakini sisi kwetu 17,000 na kadhalika. Kope 3,000, mawigi yako ya 100,000, 40,000, ya 300,000, 700,000, 900,000, 1,500,000, 2,000,000, 500,000, milioni 3, 500, mpaka kwenye
Wacha. Kwenye milioni hapo, kwenye milioni kwanza. Maimatha, mtulia basi, wewe una haraka. Kwenye milioni hapa, kwenye milioni wapi?
milioni lile kule, lile kule, lile kule.
MD.
Lile linapomwagikiwa maji linabadilika, likipigwa na jua linabadilika, kukiwa na joto joto linabadilika. Ya, na tunachojaribu kufanya ni kujaribu kuweka muonekano mwingine kwenye biashara ya cosmetics nchini Tanzania. Of course tulikuwepo, tutaendelea kuwepo. Hivyo niko Saba Saba kwa biashara mbili. Ya kwanza ya umbea, ya pili ya vipodozi.
Biashara wacha. Bana jamani, kabla hujaendelea jamani, fahamu kwamba Maimatha bana ni mmoja kati ya wambea wakubwa sana. Tukizungumzia ICU tunauzungumzia umbea uliotawala hadi mjini.
Naam, naam.
Kama unavyojua bwana.
Ndio, ndio. Mimi ni mbea.
Kuna umbea ambao pia tuliuona pale ICU. Mlikuwa mna mention baadhi ya masamba wanatumia kitaulo. Yani wanajichubua.
Naweza nikasema ni taifa zima wanapenda kupendeza. Lakini mimi nawaomba tu wapendeze.
Hivi kuna utofauti wa kupendeza na kujichubua?
Sidhani, lakini hawa ninawazungumzia mimi jamani ni wale wanaopenda kupendeza kwa njia salama. Yeah.
Kwenye list ya wale ambao pia wametajwa wale wanapendeza au wanajichubua?
Wale wengine wanajichubua, wengine wanapaka mikorogo.
Mama yangu.
Wengine wanajipendezesha, si vya supermarket vile.
Wewe kwa kuona unafanya nini wewe? Unapendeza ama unajichubua?
Mimi mwenyewe kwa hiyo nijigange mimi mwenyewe. Mi am normal, mi muuza vipodozi, am normal class.
Emu tumwangalie Maimatha kama anajichubua.
I'm normal, classic, nice, smart. Hivyo.
Normal class.
Classic, smart.
Bwana bwana.
Ya vile vya supermarket vizuri.
Hii makeup mpaka namba ngapi?
Kwani umeionaje?
Nasikia kuna namba 1 na namba 2 ambao ukipigwa tu jasho jasho.
Mimi ni namba 2. Mimi ni namba 2. Mimi sio mweupe, sio mweusi, niko katikati. Ya, kwa hiyo mimi ni namba 2 na hapa tunaziuza. Tunaziuza hapa bei rahisi kabisa. Hii ni kwa ajili ya sample, hii ni kwa ajili ya
Usinipake mimi sasa, maana navyokuona unaelekea kunipaka mimi. Hii sio mambo yangu.
una sura nzuri, uko very soft, eh?
Bwana bwana jamani, nimesifiwa jamani, nimesifiwa jamani. Ifikie pala tuheshimiane.
Inabidi nikupe cha supermarket kabla ujaondoke.
Sasa kama nini? Kipodozi au nini?
Kilosheni. Kampe na kari.
Kari mweupe, Kari siku zote ana rangi yake fulani natural, yani Kari sio mtu.
Cha supermarket unakuwa katikati mzuri, ngozi yako ina glow.
Labda tumpe tu, tumpelekee Kari.
Yaani nitampa VIP. VIP ni ya supermarket. Unakuwa mzuri, mweupe vizuri, maji ya kunde vizuri, kama ni mweusi unakuwa mweusi.
Na ndio hicho anachomea Dr. Kumbuka.
Dokta Kumbuka yule anatumia ng'aa ile.
Ngai. Jamani, tuelewane hapo ngai. Yani
Na ya Dokta Kumbuka hapa inauzwa 800,000.
ya Dr. Kumbuka ndio lotion yake anayotumia.
Na hapa tunauza 800,000.
Hiyo ya kupendeza, ya kujichubua.
Kama mnavyomuona, kama amechubuka mtaniambia nyinyi, kama amependeza mtaniambia nyinyi, kama hajapendeza mtaniambia nyinyi. Yeah. Na Baba Levo tena ni jirani yangu, nampa ile namba 2.
Baba Levo yeye anatumia nini? Unamtumia namba, unampa namba 2.
Namba 2. Unajua Baba Levo alikuwa na sugu kidogo, kwa hiyo nimejitahidi zile sugu zimeondoka. Yaani amebaki na rangi moja mwili mzima. Yeah. Kikubwa tu ni kwamba havina viambata sumu.
Okay. Kwa wewe ambavyo unavyoona kulisi ya mastaa ambao tukiachana ile ambayo mlitaja nyie ICU pale. Mlimtaja mama yetu Asha Baraka. Bwana bwana, yani mji ni mzito huu jamani. Mkamtaja nani? Gea Habibu. Mkammention naye kwa mastaa wa kiume nani ambaye anapitisha sana?
Zaidi ya wote kabisa kabisa. CALISAH ndio nitakumbuka, hata kumbuka.
CALISAH. CALISAH, Dr. Kumbuka.
Anyway, hivyo hivyo.
Kwisa
Kwisa alianza.
akaacha.
Anatarajia kuoa, kwa hiyo tukamwambia acha kidogo. Suti taweka mabaka kidogo. Juma anachumia cha namba 3.
Kwa hiyo ukitumia kile suti inaweza karudisha mabaka.
Inabidi uwe na rangi moja. Una rangi moja.
Hiyo ya rangi moja ikakwapia kwa rangi moja.
Kako huku, kako maktaba, tusividistabu, kiko huko maktaba.
Kapo hapo.
Ila watazamaji wakitaka tu waje kwenye banda la wasanii waulize ICU au kwa Maimatha.
Kinauza shilingi ngapi hicho? Maimatha wa Jesse mwenyewe.
Dukani kwa Maimatha, yes.
Mwenye umbea wake mwingi mjini.
Ana umbea nao kwa kweli. Nao niko vizuri na najaribu kutumia ethics zetu za watangazaji. Mimi ni mdau mzuri sana wa habari na nimeanza kitambo. Mimi nimeanza hii kazi nikiwa hata sijui kama, yeah, of course, na mimi
Mimi niko shule ujue. Mimi nilikuwa shule. Kipindi kile uko na Beni ile East Africa TV pale.
yeah. Na wakati naanza sikujua kama nitakuja kuwa mzuri hivi kwenye sekta ya habari. Yeah, unajua tukiwa tunaanza kazi, unaanza ukiwa mdogo, kila kitu unaelekezwa. Ni waase tu vijana wengine kwamba ukielekezwa kazi, fata maelekezo. Matokeo ya kufanya kazi vizuri, kuheshimu mabosi, ni kama unavyoniona mimi leo nina mambo yangu na ofisi yangu, makampuni makubwa yanaingia mkataba na mimi. That's it. Kazi iendelee.
Sawa, wakati tunaendelea na biashara umbea kidogo tunapiga. La mwisho ila hapa.
Pige, twende.
Hivi mlimalizana na HARMONIZE eh?
Tuliishia pale pale.
Pale pale, hayakwenda kwenye vyombo vya sheria.
Yeah. Haya kwenda, mimi sikumpeleka. Ukiwa Mbeya, ama niseme ukiwa mtu wa sanaa, ukiwa msanii na mambo ya polisi ni vitu viwili tofauti. Unajua sanaa ukipeleka sana huko inaharibu. Uipeleke huko labda kujiprotect tu alafu ishie hapo hapo. Lakini kwa issue kama ya Harmonize alinikera, nilikereka, alinitusi. Angekuwa aniheshimu hapo awali alafu akanitukana, ingeniuma zaidi. Lakini imeniuma sana na sana kwa sababu tulikuwa tunaheshimiana, alafu anakuja ananitukana.
Aliwahi kupigia simu baada ya hiyo, labda kuliko mind wewe ukaposti Instagram utamshtaki na nini? By the way uliongea kwenye interview.
Hakunipigia na hata mimi mwenyewe siwezi kumpigia. Ndio maana ikifika time nafanya ninachojisikia na yeye anafanya anachojisikia. Najua tu nina msanii aitwaye Harmonize, nilimtoa huko chini, nilikabidhiwa na Diamond. Kwa hiyo nilikomtoa chini mpaka pale alikofika nafurahi. Ile Harmonize azidi kwenda juu, azidi kwenda juu. Yeah.
Sema sasa hivi bana, nasikia uchawa unalipa. Baba Levo anapokea mshahara kwenye uchawa, Mwijaku naye anapokea mshahara kwenye uchawa, Dr. Kumbuka anapokea mshahara kwenye uchawa, Juma Lokole naye anapokea mshahara kwenye uchawa. Dada yetu chawa labda wa kike, hatutegemee kupata labda chawa wa kike kibongobongo au anachokea naye anachukua mshahara wake. Kama unavyojua bana, mji wetu umekuwa mgumu kidogo, watu wa vijana wanajiongeza.
Kuwa chawa ni kama kuwa mpumbavu fulani hivi wakati mwingine.
Mama yangu, mama yangu.
Nikisema hivyo kwa maana you can't be you. Yani you have to be fake. Kwa kuwa chawa ni kama upumbavu fulani hivi saa nyingine. Lakini chawa wajanja wajanja wameshajua kwamba kuwa chawa lazima uwe na wewe na kitu chako. Ndio maana leo hii tunamuona Baba Levo ana jambo lake Wasafi, Juma ana jambo lake.
Unaona Baba Levo naye ana banda lake jirani hapa.
Wameshashtuka. Washashtuka. Dr. Kumbuka naye tunamuona pale, washashtuka. Niwaambie tu vijana wengine kuwa uchawa sio hivyo hivyo, uchawa ni upumbavu. Amka, fanya kazi, acha kazi iendelee, lakini waangalie machawa wenyewe wa international. Siku hizi wanalipa mshahara. Washajua kwamba uchawa kuna upumbavu fulani hivi.
Lakini umo una meki.
Huko huko una make, lakini you know?
Na kusoma, na kusoma, na kusoma Uongo mwingi, fake fake nyingi.
Si unajua kazi yao wanaoifanya, eh? Unaelewa eh?
Bana, fika hapa kwenye banda la Maimartha na ujipatie. Kama wewe ni mdada wa mjini unapenda kupendeza, kama unavyoshuhudia hapa mawigi kama yote, umeambiwa kuna wigi mpaka la milioni. Kuna makeup za maana, yani sio makeup zile ambazo unaingia barabarani alafu jasho linatiririka alafu ukashangaa makeup iko kwenye goti.
Ayusu, ayusu. Hapa ni mambo yente dede.
Bwana bwana bwana. Unavyojua mastaa bado wanaendelea kuungishana, lakini pia namuona Mina Ali. Mina amekuja kumsupport mshikaji wake. Mina ni aje?
Poa.
Kama zali fulani.
Ah, mambo.
Shwari, umekuja kununua, umekuja kumungisha mshikaji wako eh?
Mwanangu jirani yangu.
Sasa nilitegemea labda ningeona maperfume yale ya pale Mwenge TRA.
Body shop eti mimi mwenyewe ndo nimesanuka leo, utaamini.
Wacha.
Labda tutaona inavyokuwa.
Mina umelala ujue.
Yaani wewe acha tu.
So far umeonaje? Mara yako ngapi kuja huku kwa Saba Saba?
Saba Saba alikuwa anakuja tangu mtoto, tangu toka nikue sijaja Saba Saba, ndo kwanza leo. But I'm happy nitakuwa hapa wiki nzima kupitia Double XL. So kuna banda pale la Clouds tunawakilisha nini? Fresh.
Au sio? Sound good.
Tuone labda Mina Body Shop inaweza ikaja pia.
Mwezi
Ngoja tuangalie namna.
I think tutaweka tazulia kule dukani.
Hapa shosti yangu huyu nishampata hapa. Naweza nikachukua kijimeza hapa ghafla mkashangaa.
Bei za huku, unajua bei za huku na za dukani tofauti eh?
Ah, huko inabidi upunguze.
Bei ziko tofauti kidogo.
Mimi lakini za dukani tayari nishapunguza. Yaani za dukani zenyewe ziko chini. Kwa hiyo hata huku sio mbaya, sawa.
Research yako ambayo umeifanya, najua umekutana na mastaa wengi ambao ni ngumu sana kukutana. Unajua sehemu za Saba Saba kama hizi mastaa wengi tumeona pia Kajala yupo hapa, tumemwona Shilole, tumeona Aunty Ezekiel. Unaonaje hiyo moment katika wewe ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana. I think mastaa kuona sehemu moja labda kwenye Show na nini, unajua zile.
I think kwanza nimpongeze sana Zamaradi. Hii ni movement kubwa sana, na hata kwa msanii ama mwigizaji ambaye yeye hafanyi biashara inampush, kwa sababu unaona wenzangu hadi ikifika Saba Saba unapeleka vitu, mimi sina. Umeona, ni platform nzuri sana ya kuungana, ni platform nzuri ya kuonana, kujuana vile vile. Mimi nimekutana na mama yangu pale Bimwenda, nimenunua gauni lake.
Mwenda,
Kumbe mimi nilikuwa sijui, nimemwona ananiambia napenda perfume zako, kumbe ananunuaga dukani kwangu. So nimeona ni nice platform ya kujuana. Yaani Zamaradi amefanya kitu kikubwa sana sana sana. Honestly, yes.
Sawa. Kwa mshikaji wetu ambaye anapenda kunukia kama mimi. Kuna perfume zetu zile ambazo unapulizia nusu saa.
Zipo.
Yaani unapulizia nusu saa afu zimeisha harufu wewe.
Mimi nina perfume za kukaa muda mrefu, siku moja, siku mbili zinapatikana, na nina vitu vingi vya kiume. Unajua watu wakisikia mimi na body shop wanahisi labda ni ya wanawake. No. Na vitu vingi vya kiume mpaka beard oil, mafuta ya ndevu. Kwa wale ambao nywele zao hazikui kabisa, mwanaume nywele hazikui, na stimulator ambazo zinaweza kusaidia nywele zako yani ina stimulate, na mafuta ambayo ina stimulate nywele ianze kutoka ndani ya wiki mbili wiki tatu inakuwa.
Zinafanyaje?
So I have, yani na vitu kibao, body splash za kiume, body spray za kiume, yani kila kitu cha kiume pia nacho.
Adamu anakuja kununua perfume kwako?
Adamu naye yule hata hebu
Au anakopa?
sijamuona akija. Sema nitamletea siku moja ofisini. Adamu mambo mengi.
Unasema wanaipa kwa wanunuaji nasikia. Wanaipa kwa wanunuaji.
Wananua bwana, wananua. Watu wa Clouds na anaipa hapa wamenisupport. Mbona Frida Amani anakuja ananunua?
Nani Frida?
Frida
Frida si mshikaji wako najua.
Frida, Mimi Mars wanachukua vitu. Fresh tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.